Mezaliwa mwaka gani? 2005.
Mi ni Mchaga, lakini Mchaga mimi nimekuli kidogo, nimebezi upande wa mama, Mbeya. Kijijini kwetu kunaitwa Iwambi. Yeah, tukienda Uchagani ni Machame.
Nafasi ya pili. Na tena beat kaso.
Huko Mfumile mambo manunu finyo.
Bado nikataa.
Mimi nadhani kuna vitu huwa vinakujaga tu automatically, kwamba ukiwa kama star huwezi kuvikwepa. So vikija, watu wanahisi umetengeneza kiki, lakini mimi huwa sijawahi kuumiza kichwa kwa ajili ya kutengeneza kiki. Alafu ni kitu ambacho sikifikiriagi, inakuwaga ni kitu cha ziada. Ukiwa kama star unaweza kufanya kitu watu wakaona, huyu mbona imekuwa hivi. So huwa siwekagi akilini kwamba this time natakiwa kufanya kiki nao. Chini ya kitanda changu hamna kitu.
Kwenye bata tukutane.
Huwa namsikiliza sana Fid Q.
Saka hela baadaye tukale bata.
Wapo wengi tu, wapo wengi. Alafu raundi hii kama nimegundua kwa du kumbe wako wengi sana. Walikuwepo wawili watatu, afu kuna kipindi nikagundua wako wengi.
Nipogea petroli mimi na fire hapa.
Wapo wanadhaniaga boya. Kwa mtu unajua akikaa akisema huyu boya tu. Alafu boya wangu mimi sasa una faida. Wapo wanaojua wanaodhani mimi boya, wengi wengi. So kama hivi ninavyoona mimi kuna maboya na kuna wengine wananiona mimi boya.
Ingia chaka. Boss toka kitani sina time na masaa. Hapa pesa sio tatizo, mimi najua kuzisaka.
Nay, umekuwa handsome.
Bonge la handsome.
Video yangu ni gari. Ni gari, serious, ni gari. Budget ambayo nilikuwa nimepewa, sikutaka kuwa mbishi kwa director. Kufuatana nilimwambia nataka hiki na hiki na hiki. Alivyonipa ile budget nijifikiria mara mbili. Hata timu yangu pia kusema, brother, tunatoa hela zote hizi kushoot video. Mimi peke yangu naonekana sijaenda huko wanakushuti wao. Na kwa sababu tumeamua kwenda kufanya kitu kwa ajili ya mashabiki wetu na muziki wetu huu, inabidi tukafanye kitu kikubwa. Tusiende tukashuti tukaonekana tumekaa tu kwenye nyumba kali, hakuna chochote kinachoendelea. Twende tukashuti video kubwa. Ninachokiona ni video ambayo watu washaenda kushuti, lakini nina imani ya kwangu ni kubwa zaidi. Kuanzia budget na kila kitu kilichopo. Ningeweza kumalizia kibanda changu ambacho nakifikiria sasa hivi. Baada ya kurudi kushoot pia mamangu nilivyompa budget akasema, hapana, ungeniambia before nisingekuruhusu.
Ona unaniganda, unanitaka, ushasikia parapanda, ingia chaka. Boss toka kitani sina time na masaa. Hapa pesa sio tatizo, mimi najua.
Kiukweli kabisa kwa mara ya kwanza labda nizungumze, ile video nimetumia kama dola 25 hivi. Na bahati nzuri au mbaya nilivyoenda mimi nishoot video mbili kwa wakati mmoja. So nilikaa kama wiki hivi South Africa tukiwa hotelini. So ukichanganya hapo gharama sijui nini na nini, nguo, shoot video mbili. Yes, Saka hela ni dola 25 na nyingine pia ni shoot.
It's time for the money. Muda wa biashara tubane. Baadaye kwenye bata tukutane.
Kwenye ile video nilihitaji vitu ambavyo hata director mwenyewe akasema, mbona inaonekana kama umepania sana. Ni kweli kabisa, nimwambia nahitaji helicopter. Akasema helicopter sawa, utapata. Nikamwambia lakini sio helicopter ya kukaa tu nikaimbia, watu washaimba. Nahitaji helicopter iondoke. Sio tuende uwanja wa ndege tukashoot tumalize tumalize. No, nimwambia nahitaji helicopter imove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yaani hata gari ambazo nilihitaji nitaka zitoke sehemu ziende sehemu nyingine.
Noma kufuata fuata. Sura
Nadhani uzuri wa madirectors wa nje, ukishafika unaenda kwenye agency ya models kwamba bwana, sasa chagua, kuna hawa, kuna hawa, kuna hawa. Uko free, unaweza kuchagua watu gani waende, wengine wabaki. So iko hivyo. Wenzetu kule ni professional zaidi. Watu wanadhani BASATA hawanipendi. Mimi mwenyewe ni kitu ambacho labda huwa najiuliza, na watu wengi huwa wanajiuliza why kila siku Nay? Why kila siku Nay? Maybe kuna kitu katikati, kwa sababu wimbo wangu wa Pale Kati unafanana na nyimbo nyingi sana ambazo zipo sasa hivi na zinafanya vizuri na hatukuwahi kusikia zikifungiwa. Lakini nimekuja kugundua kwamba mimi ni mmoja kati ya wasanii wachache ambao watu wanawatolea sana macho. Wako wengi, wako wengi. Ijapokuwa wengi wao ni watu ambao ni nje ya muziki. Nje ya muziki, kuna bro mmoja ni kijana mwenzangu, tumehustle wote, ila kuna baadhi ya vitu amenitangulia. Huwa tukikutana tukizungumza Ananipa morali ya kufanya kazi zaidi ili nifike labda zaidi ya yeye pale ambapo yupo. Kuna brother anaitwa Kabuka. Kwa upande wangu kwenye mziki naweza kusema Diamond, kwa sababu Diamond kama huwa tunafanya competition fulani, competition ya maendeleo, lakini hivyo mimi nadhani ni moja kati ya watu ambao wanaamini sana Mwenyezi Mungu. Nikitoka nyumbani, nikiamka huwa nasali, nikitoka nasali. Kuna wakati najikuta najisikia kusali hata nikiwa kwenye gari, hata nikiwa sehemu yoyote najikuta kuwa nahitaji kusali, huwa nasali. So Mwenyezi Mungu yuko mbele yangu kwenye kila kitu. Pale kati patamu sana, panaeleweka.
Pale kati patamu, pesa ni tamu, ila pale kati pananipa wazimu. Jamani kuna vitu vitamu, ila pale kati utamu wake adimu.
Pale kati unajua kabla sijatoa audio, tayari ni wimbo ambao nilikuwa nauona sana. So nilijipanga. Nilikuwa tayari nimeshashoot video tatu ambazo nazo. Video moja nimeshoot South Africa, video ya pili nimeshutia hapa hapa nyumbani, video ya tatu nimeshutia Kenya. Pia kuna video ya nne ambayo ilikuwa imeshaanza kushutiwa ila tulikuwa tumestop kushoot baada ya kutokea mizengo ya hapa na pale. Nafikiri cha kwanza ambacho nimeamua kukianza, nimeamua kuipeleka nje kwanza, ili hapa kukiseto basi tutaendelea nayo, kwa sababu tayari ni wimbo mkubwa. Unajua ni sawa leo ukasema nataka kushindana na teknolojia ambayo ipo, nataka kompyuta zote zisifanye kazi, watu wasiingie Instagram, sijui WhatsApp nini, ni kitu kigumu sana. Tayari imeshakuwa kubwa. Pia kuna watu ambao walishuti tu wenyewe, waliamua tu kushuti kwamba okay, tunapenda huu wimbo ni dance, sisi tuta dance, wewe tutahitaji tu support. So ile ni dancing ya pale kati.
Unaweza kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ambayo inajulikana kama MkasiTV ili uweze kuona vipande vya interview kama hiyo ambayo umetoka kuangalia za kipindi hiki na vingine ambavyo vimepita.